Lakini siku ya leo atawachana na wewe na hakuna siku atakurudia. Na huyu Mungu ndiye ataendelea na kukupigania kwa wale ambayo wameishi wakikuumiza.
Na ulimjua kabla hajazaliwa Jehova. Naomba ukaweze kutenda makuu. Hata duma idada yake Purity Jehova, ninamwitishia kazi Jehova, hawatalia tena Jehova.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. By the way, Purity, kwenye ulikuwa job, huo mdosi wako alisema aje?
Mhm. Sasa the moment nilipigiwa simu na hiyo DCI, sasa nilikuwa shocked.
Mm, mm, mhm,
So nikamwambia tu kuna emergency and ili anipatie hiyo time nitoke.
mhm, mhm, aha,
So from hiyo day jana nilijaribu kumpigia simu, akaniambia nikaa kazi imeisha, tuka hiyo sasa.
mm, mm, mm. Hukumuelezea situation yenye unapitia.
Nilimwambia
Kwa hivyo mdosi wako ni kama hana huruma na yeye juu, lakini usijali, don't worry.
eh, mm, mm,
Yenye nitafanya juu mimi niko na kazi zangu, naweza taka nikupe tu job ujisaidie, ujisimamie nini nini.
mhm, mm,
Wewe usijali, tutaongea baadaye na tuachane na hiyo kwanza juu pastor alikuwa ametembelea, naona tuko na mishene mingi, lakini yote tuna nini, tunajaribu kusolve hii situation yenye mko nayo.
mhm, mm.
Haya pastor, nisha asha nini maliza maji, sasa tunaweza amka tuende tuone Kitoo, tuone juu umesema hata kutembea ni shida.
Kutembea ni shida,
Kwa hivyo itabidi sasa tuende tumsaidie kumtoa kwa kitanda.
tumsaidie ndo yeah.
Guys, wacha tuamke tuone huyu kijana ni rafiki yetu sana. Pastor,
Yes.
unaonaje sasa ama tusaidiwe?
Tumsaidie.
Usijali pastor, juu wewe ni mgeni kwetu.
Okay. Amen.
We settle there.
Mm-hmm.
Wacha tusaidiane na Purity kuchukua huyu kijana. Kitoa mambo. Oi, sasa kuongea ni shida.
Kuongea ni shida pia kukula.
Mimi sasa jua mimi nakuanga na huruma sana juu hata kumshika mkono sijui nitawezaje kumshika, lakini hebu nisaidie ile side moja kumshika mkono yenye haijaumia, usimforce atoke tu polepole. Kitoo, unaweza tu toa mguu polepole tu. Nimesikia umeumiwa bavu sana, hatuwezi taka kumuongezea shida zingine. Sorry, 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 sorry.
We shall walk in the mighty name of Jesus.
Say amen
Ataweza kuamuka katika jina la Yesu.
in Jesus name. Sorry, sorry, sorry guys.
Ujikaze in the mighty name of Jesus.
Kitoo ndio huyu sasa, situation yake niko hivi, lakini kwa uwezo wa Mungu atatembea tena na kila kitu itakuwa shwari.
Amen.
Kitoo sasa sijui ni seto wapi juu sitaki kumfinya. I don't know kama angekaa tu hapa katikati na mimi nikae hapa mwisho. Kitoo, so, sorry, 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 sorry. Kiasi tu, songa kidogo tu, kidogo tu, tena tena tu. Na Kitoo, unaendeleaje ama unahisi aje? Sorry God. Lakini shetani hana nguvu, kama anakujaribu atashindwa katika jina la Yesu. Purity, Kitoo venye namuona, naona hali yake si mzuri, hata kuongea haiko sawa. Dawa bado unampea ama kukula, hali yake iko aje?
Hali yake ndo nilikwambia bado ni worse.
Mhm.
Kukula,
Mm.
kukula yani appetite hana, ako tu ni ile tu na force maybe akunywe kauji.
Mhm. Unamforce.
Dawa anakunywa, dawa ndo hizi, hadi kuna zingine zenye alikuwa ameandikiwa.
Mhm. Kwa hivyo alipewa mpaka za maumivu nini, lakini hata akikunywa hali yake hairudi sawa.
Hizo hairudi sawa.
Oh my God.
Mm,
Lakini Kitoo usijali, najua majaribu ni mengi kwa hii dunia. Kenye tu tunaomba ujitie tu nguvu, usijali.
mm,
Leo nimekuja na pasta wako mwenye ulikuwa unanielezea ni rafiki yako sana, nikamuelezea situation yenye nilikuwa, nikamuelezea venye umenisaidia. Tena pia yeye akaona wacha kuja tusaidiane. Shida haikujangi kwa mtu mmoja tu, shida inaweza kuwa ni mimi leo, ni mimi, kesho ni mwingine.
mm,
Pasta wetu karibu sasa, kijana ndio huyu hapa, unaona hali yake venye iko.
Amen. Nimeiona.
Sijui kama utakaribia hapa, sijui ni mimi niamke ama itakuwaje, nikae tu.
Keti hapo tu, keti tu hapo. Kitoo, Bwana apewe sifa. Uko aje?
Vizuri.
Kuna wakati mwingine tuliomba na wewe Na ukaniambia yale mambo yaliisha, lakini shetani hawezi akosa kukimbizana na wewe. And I know siku ya leo ni kusimama na hii mambo haitajirudia tena. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ninajua siku ya leo ni siku yako ya kuinuka.
In Jesus name.
Wakati ule mwingine tuliomba, shetani aliona hata wachana na wewe, lakini siku ya leo atawachana na wewe na hakuna siku atakurudia. Nataka tusome tu maandiko kidogo kabla hatujaomba.
Ni kweli.
Na sijui kama mko na Biblia. Kito, hujawahi kuwa na Biblia? Nilikwambia ukaanza na Biblia karibu, ili kile unafundishwa kwa kanisa unaweza kuja unafanya unasoma, ndio unaweza kushinda adui.
Sija, sorry. Pole kwa kusumbua.
Okay, inasema hivi, tunasoma maandiko katika Zaburi 103, Zaburi 103 inasema hivi, mstari wake ni wa nne, inasema hivi: Who redeems your life from the pit and crowns you with the love and compassion, who satisfy your desire with good things, so that your youth is renewed like the eagles. The Lord works righteousness and justice for all the oppressed. Amen.
Amen.
Amen. Huyu Mungu ndiye atakupatia akuwe rafiki, na huyu Mungu ndiye atakutoa katika lile shimo, na huyu Mungu ndiye ataendelea na kukupigania kwa wale ambayo wameishi wakikuumiza.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Siku ya leo, haleluya, utawasahau.
Haleluya.
Wana wa Israeli wakati walikuwa wanatoka Misri, Mungu aliambia Musa, waambie wataona ukuu wangu. Wale adui wanaona nyuma yao hawatawahi ona tena. Kwa hivyo amini siku ya leo Kito, hautawaona maadui zako.
Ni kweli. Ni kweli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kito, wakati mwingine nilikuwa nakuombea, niliona marafiki wanakuwa mchana ni marafiki, lakini usiku ni adui, maana wameona nyota yako. Lakini siku ya leo hiyo nyota yako walikamata, tunailegesha siku ya leo.
Amen.
Nyota ya kunawili tunailegesha siku ya leo.
Amen.
Nyota ya kuendelea, hata nyota ya kuoa siku ya leo tunaenda kuirudisha. Ni kwa sababu ni Mungu ambaye anarudisha.
Amen. Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Ayubu alinyang'anywa kila kitu, hata mwili wake ukakuwa na ugonjwa. Hata wale marafiki walikuja kumcomfort hawakuweza, lakini wakati Mungu alimregeshea double.
Ni kweli. Kila
Siku ya leo ni double.
ni kweli.
Amen.
Amen.
Amen. Ni kuamini.
Amen. Ni kweli.
Haleluya.
Ni kweli.
Na kuachana na marafiki ambaye ni marafiki. Wajua, hata wakati Yusufu aliuzwa Misri, hakuuzwa na watu wa nje, ni mabradha na ndugu zake, na madugu zake waliona nyota, waliona ni nini kiko ndani yake.
Aliuzwa na mabradha. Ni kweli. Sorry, sorry, sorry. Ni kweli.
Hata akiwa katika kule Misri, Mungu alimkumbuka na akakuwa mfalme.
Ni kweli. Ni kweli.
Amen. Kwa hivyo siku ya leo, hata kama wamekuweka kwa shimo, unaenda kutoka, unaenda kutoka.
Amen. Atatoka katika jina.
Na hiyo spirit umekuwa ukirishiwa leo, siku ya leo inaenda kuisha.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni kuamini pa dadake Kito, Purity, ni kuamini hiyo spirit ndugu yako anarushiwa, inarushwa ni kwa sababu asisimame na familia yenyu.
Amen. Ni kweli. Purity.
Lakini siku ya leo hata kule nyumbani tunatuma Roho Mtakatifu, tunatuma nguvu za Bwana.
Tunaiondoa. Amen. Amen.
Kama adui anatoka nyumbani siku ya leo, anaenda kujua kuna Mungu mbinguni.
Ashindwa katika jina la Yesu. Ni kweli.
Tunarusha moto na watachomeka siku ya leo.
Amen. Amen.
Hata kama mganga anakuganga alikuganga namna gani, hata kama ni dhabihu ilitolewa, siku ya leo tunatoa ya imani.
Dhabihu ya Yesu iko na nguvu.
Ibrahimu alifanywa mtakatifu na Mungu ni kwa sababu ya imani.
Amen. Amen.
Alijua Sara hawezi akapata mtoto. Hata nawe siku ya leo kuwa na imani na ukue ujue wewe Mungu amekuchagua.
Amen. Amen.
You are the Israel, you are the Jacob, you are the chosen.
Amen.
Kwa hivyo ujue siku ya leo ni kutoka kwa shimo.
Amen. Ni kweli.
Amen.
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 Wani Purity umeenda. Nataka tuombe na sijui
Pastor tu na kuomba tu, tunaheshimu mafuta, lakini kwa situation yenye Kito ako sahihi hataweza kusimama, naomba tu usimame hapa umuombee.
Na shetani hana nguvu.
Kwani ni mkono wa right uli
Hii ndio umeumia, mshikilie tu.
inuka kidogo in Jesus name.
Sorry, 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 sorry.
Hiyo mgongo hautaumia in Jesus name.
Hata mbavu ameumizwa huku.
Hizo bafu siku ya leo. Right. Okay, my Father.
Yes.
Thank you Jesus.
Amen.
Thank you Lord.
Amen.
Asante Bwana. Mimi ninaamini ya kwamba vile umekubali, vile umekubali mtumishi wa Mungu aingie mahali hapa. Ninajua vile umekubali. Wakati Bartimayo alikuwa anaita Yesu, watu walikuwa wanamzuia.
Amen. Amen.
Najua ni wengi wangekwambia usitafute maombi, wengine wangekwambia ukatafute mchawi ama mganga, lakini kwa sababu umeona Mungu ndiye anaweza kutenda, siku ya leo unaenda kuinuka, utarudi kwa kazi zako, hata dada yako atarudi kwa, hata atapata kazi mzuri kuliko ile alikuwa, si ile alikuwa anaenda ya kuyubayuba.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Hautahangaika tena, hamutateseka tena, utasimamisha nyumba yenyu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ni kuamini na kujua Mungu anatenda.
Ni kweli.
Amen.
Amen.
Tunakugojea ili tuombe pamoja na
Pastor, kidakika kidogo tu juu nilisikia Kitoo hakuli, nilikuwa nataka nione at least kama ataweza kukula.
Na kungekuwa na kauji,
Hata tumatunda tumatunda tunasaidianga sana.
tumatunda, hata kauji ninaona tumbo yake inastahili kauji kidogo, ndio kwa sababu ya vile hakuwa anakula, ndio akaweze kula vizuri, itampatia appetite.
Kauzi. Ni kweli.
Na Kitoo ujikaze ukule chakula, usiwe na mawazo.
Sorry.
Sasa mambo yako imeharibika, umekuwa mgonjwa, mzazi wako, wachana na mzazi, Mungu ako pamoja na yeye.
Ni kweli.
Na najua siku ya leo atajua kuna Mungu amekutendea.
Ni kweli.
Amen.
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 Kitoo,
Tuombe alafu nitakula.
utakula? Haina shida.
Tukimaliza.
Acha tu nikutayarishiange tu hapa. We pastor, tuendelee.
Unajua tuwezi kaomba ukiwa una tumambo tungine, ile shetani asiingie kwa chakula.
Oh, okay, sorry, sorry, sorry. Hata hana nguvu. Kabla ya kule tutakuwa tumemwombea.
Nataka tuombe pamoja.
It's okay.
Thank you Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Baba, tunasema ni asante.
Amen.
Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema.
Amen.
Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova.
Amen.
Nasema ni asante ni kwa sababu ya maisha ya Kitoo Baba.
Amen.
Ninakushukuru ni kwa sababu hata wakati alienda hospitali Yehova, uliweza kutendea hii familia Yehova.
Amen. Amen.
Hawakuwa hata na pesa my Father Redeemer Jehova.
Amen.
Lakini siku ya leo Mungu wetu Jehova, tunamuona Baba hata anaweza kuinuka kutoka kwa kitanda Jehova.
Amen.
Haijalishi mambo yale shetani amemsukumia Rabi, haijalishi yale maadui amemrushia Jehova, lakini tunajua ya kwamba Mungu wetu my Father umemtendea mighty King of Glory Father.
Ni kweli. Ni kweli. Amen.
Baba, ninasema ni asante Jehova, ni kwa maana unatenda mambo makuu ambayo tuombavyo Jehova.
Amen. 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 Amen.
Lakini siku ya leo my Father Redeemer, katika jina la Yesu Kristo, Baba yangu, mtu uliokatwa Jehova utaweza kujipuka tena Jehova.
Yes, Baba. Yes, Baba.
Vile walimchibia njia ya shimo Jehova, hataanguka Jehova, maadui ndio wataaguka, mighty King of Glory, in the mighty name of Jesus.
Yes, Baba. Yes, Baba. Amen. Amen. Amen.
Vile ninaamini Jehova Jire, ambaye Mungu wetu anakuita, hakuna wakati ataibika.
Yes, Father. Ni kweli. Amen.
Ambaye wanakuamini Jehova, hakuna wakati wataibika Jehova.
Amen. Amen.
Kitu amekuita siku ya leo, ameitana jina lako Jehova, maana anajua wewe ni Mungu mkuu, unaitwa Jehova Rafa, unaponya magonjwa yote Jehova, unafungua Jehova Jire, unakomboa mighty King of Glory Father.
Ndio Jehova. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli Jehova. Ni kweli. Amen. Amen.
Wewe Baba ulikomboa wana wa Israeli ukawatoa katika mji wa nchi ya utumwa Jehova.
Eh, ni kweli.
Hata siku ya leo Jehova, utumwa wote Jehova amekuwa nao katika maisha yake Rabii.
Ni kweli. Amen.
Laida and I contrary.
Yes, Father.
Unaenda kulikita my Father, unaenda kulinaye Jehova Jire, ni kwa maana unamjua Jehova, unamuita jina lake Jehova, na ulimjua kabla hajazaliwa Jehova, hata akiwa na upo katika my Father tumbo ya mama yake Jehova ulimjua Rabii. Baba, ninakuja mbele zako Jehova, ninatubu dhambi na makosa yake Jehova. Baba yangu, kukiwa kuna jambo alikutendea Baba, akakosa kukupendeza mighty King of Glory Father, akafanya ikawa chukizo mbele zako.
Jehova, aliyekosea Master Redeemer Jehova, walio Master King of Glory Father Redeemer, naomba msamaha Jehova, ikiwa ni dhambi za wazazi wake Jehova, naomba msamaha Mighty Redeemer Jehova, ikiwa ni familia na ukoo Jehova, naomba msamaha Rabi, wasamehe Jehova Jire, ili ukaponye huyu mtoto Jehova, ukamtoe katika rikiuta my Father Redeemer, walio wanakibizana na wewe Jehova, vile neno lako linasema katika Zaburi Jehova, my Father Jehova, my contai Redeemer Jehova, kibizana na wale wanakibizana nami Jehova, my Father Master Redeemer Jehova, kibizana na adui wake Jehova, kibizana na wao Jehova Jire, wanaomchimbia shimo Baba.
Naomba msamaha. Tunaomba msamaha. Ni kweli. Tunaomba msamaha. Ni kweli. Eh, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Amen. Mm. Eh. Mm. Mm. Ni kweli. Mm. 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 Waingia wenyewe.
Night over station curity.
Waingie wenyewe in Jesus name.
Rabi overright acuta master Rabi.
Eh.
Ukarinai kontai Redeemer Jehova.
Mm.
Jidhirishe wewe ni Mungu naishi milele Jehova.
Mm.
Jidhirishe mighty King of Glory Father Jehova. Adui wake likiuta my Father Rabi. In the book of Leviticus Jehova, unasema you shall pursue our enemies Jehova God.
Mm. Amen.
Baba, ninakuomba siku ya leo Jehova, wakimbize adui wake Jehova Jire na upanga wako na malaika Mikaeli Jehova, hata katika nyumbani mwao Jehova Jire, ikiwa kuna adui alizunguka ile boma Jehova, ni kwa sababu ya huyu mtoto Jehova asinawiri na asiendelee Jehova.
Eh. Eh. Ni kweli. Eh. Mm. Amen.
Huyo mganga likiuta my Father Redeemer, nina rekonta Redeemer Jehova, nina konta Redeemer Father Light Jehova, narusha moto wako Jehova, choma kila maroho, choma kila maroho, choma kila maroho, maroho ya kujituma, maroho ya kurushiwa, maroho ya kurikiuta Jehova.
Eh. Amen. Amen. By fire. Amen. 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 Eh.
Baba, ninakiuta Redeemer Jehova, banda kina konta Redeemer, choma ivaraita kiu.
Tunaitisha nguvu. Amen.
Baba, ninasema ni asante.
Eh.
Baba, ninasema ni asante. Liba overright kiu. Rinai kontai Redeemer Jehova. Okay, my Father, asante.
Mm. Thank you, Jehovah.
Niguongai. Ninakusikia Baba.
Thank you.
Thank you Jesus.
Thank you, Father.
Thank you my Father.
Thank you, thank you.
Thank you Jehovah.
Thank you, Jehovah.
Itoa marafiki wako, mnaulizana na nini na wao? Kuna naona marafiki wako watatu. Wewe unasemaga ni marafiki, lakini sio marafiki. Kuna marafiki wako mnaongea hata mambo, ukiwaambia kitu wanakugeuka, wanakuonea wivu. Lakini Bwana anasema wao wataona ukiinuka, na utainuka in the mighty name of Jesus.
Ni kweli. So, amen.
Na utainuka in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hata huyu mkono hautafunga tena.
Sorry, sorry.
Usijali, the Lord is in operation.
Mm. Amen.
Kuna malaika naenda kuombea huu mkono.
Amen. Amen.
Baba, na ninasema ni asante.
Eh.
Wewe ndio unanyoosha mkono huu Jehova.
Amen.
Baba amekuja katika workshop yako Jehova Jire.
Amen.
Fanya operation yako Master Redeemer.
Eh.
Naitisha malaika wa therapy Jehovah God.
Amen.
Hizi akamfanya therapy mighty King of Glory Father.
Amen.
Baba yangu akalinikute my Father Redeemer Jehova.
Amen.
Ukamponya katika jina la Yesu Kristo.
Eh.
Hata isi bavu aliumizwa Jehova Jire.
Amen.
Ninaitisha uponyaji wako Jehova.
Amen.
Uchungu kaendelea reconcile dear Father right Jehova.
Eh.
Hata tumbo yake itakubali kula Jehova.
Amen.
Baba yangu reconcile dear Father right Jehova.
Eh.
Au marafiki wamekuwa kinywa nyuma yake Jehova.
Mm.
Baba yangu akalikiuta my Father Redeemer. Hawatamuona tena Jehova.
Amen.
Ninarusha brightness Master King of Glory Father.
Eh.
Hata kwa kiroho hakuna mtu atamuona Jehova.
Amen.
Physical hakuna mtu atamuona Jehova. Huyu atainuka na kuendelea Jehova.
Amen. Amen.
Siku ya leo una Father Redeemer Jehova.
Amen.
Maana tumekuita Mighty King of Glory Father.
Amen.
Unaenda kutenda mambo ya ajabu.
Amen.
Unaenda kutenda mambo makuu Jehova.
Amen.
Huyu atasimama Jehova Jire.
Amen.
Atasema ni wewe Bwana umetenda.
Amen.
Atasema Jehova umemtendea Jehova.
Amen.
Kama mwanamke Msamaria Jehova aliweza kuona my Father ukuu wa Yesu na akaenda akatangaza Jehova.
Mm. Mm.
My Father Kito atasema Baba umemtendea Jehova, umemtendea Master Redeemer Jehova.
Mm. Eh. Amen. Ni kweli.
Hata familia yake Jehova Jire itasema ni wewe Bwana Jehova.
Ni kweli. Ni kweli.
Huyu atakuwa mfalme Jehova Jire. Huyu ataenda mbali mighty King of Glory Father.
Eh. Amen.
Huyu mighty King of Glory Father, wengi watakuja kwake na kumwinamia Jehova.
Mm. Ni kweli.
Wengi watakuja kuuliza ni wapi alienda Rabi. My Father, ni kwa sababu utatenda mambo makuu Jehova, utatuma falme kwake Jehova.
Ni kweli. Ni kweli.
Oh my Father, huyu atakuwa wa kuambia watu Jehova yale Baba wataweza kufanya Jehova, maana utaweka hekima ndani yake Jehova, utamfanya mtu mkuu Jehova, wakupatia watu mawaidha Jehova.
Amen. Ni kweli. Amen. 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 Amen.
My Father, light Redeemer Jehova, kwa ile kazi anafanya Jehova.
Mm.
Mm.
Baba utamuinua, utamuinua Jehova Jire, utamuinua ni kwa sababu ni Mungu mkuu.
Mm. Mm. Mm.
Baba ninasema ni asante hata kwa nyumba yao Jehova, naomba ukaweze kutenda makuu.
Mm. Mm.
Hata duma idada yake Purity Jehova, ninamwitishia kazi Jehova, hawatalia tena Jehova, hawatalia tena Jehova.
Mm. Ndio Jehova. Amen. Amen. Amen.
My Father, hii nyumba Jehova haitakosa chakula Jehova, haitakosa Master Redeemer Jehova.
Mm. Mm. Amen.
Ninatuma Master King of Glory Father, malaika wako Jehova, from north mighty King of Glory Father, from east and west and south Jehovah God, wafike mahali hapa na kuleta chakula.
Mm. Amen. Amen. Mm. Mm. Amen.
Vile ulituma kunguru my Father, ikapelekea Elijah Baba chakula, mighty King of Glory Father.
Eh, eh, tunaomba Jehova.
Baba tunasema kunguru kuwa kunguru wakuje, ni kwa sababu ya huyu mtu wako ndugu yetu Jehova, ili akaweze kupata chakula, hata kosa hata ya kulipa nyumba Baba, yote my Father anahitaji mpaka siku hilo Jehova atasimama na nguvu zake.
Amen. Jehova. Kweli. Amen. Mm. Mm. Mm.
Baba ninasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Amen.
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 Thank you, Father.
Okay my Father.
Thank you, Master.
Okay Jehovah. Asante.
Amen.
Jaribu kusimama in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Ataweza, ataweza.
Pokea nguvu, pokea nguvu. Tembea kidogo kidogo.
Yes. Sorry, sorry.
Tembea, tembea kidogo. Tembea utatembea sana, tembea kidogo.
Hata kama utatembea sana.
Tembea the mighty. Wacha kumshikilia. Kuna malaika anaendelea na kumtendea in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Sorry.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu.
Amen. Amen.
Utatembea, utatembea, utatembea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Eh, Amen.
Unaenda kutembea, unaenda kurudia kazi zako, unaenda kujifanyia kazi zako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Wacha tuambie anajisikia aje.
Nasikia tu joto.
Joto.
Nasikia kusweat.
Kunasikia kusweat.
Nasikia kusweat.
Hiyo ni Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako. Na wakati nilikuwa nakuombea na wakati ulikuwa unatembea, kuna msichana naletewa mbele yangu na jina lake nasikia ikiitwa Dash. Kuna msichana kama huyo unajua? Na huyu msichana mmekuwa pamoja na yeye, but nasikia ako na roho wa rejection. Na hii spirit ya rejection imemfanya mpaka maisha yake ikiwe reject. Sasa anaweza kapatikana siku ya leo, ako karibu ama ni mtu anaweza kapatikana. Maana inaonyesha ni msichana Mungu amebariki, ni msichana Mungu amebariki, lakini hata apatane na mtu ako na pesa, kwa sababu ya hii spirit ya rejection hawezi.
Okay, ni beshte yangu but maybe watafutie na director wangu anaweza pata namba yake.
Unaweza kapata namba yake, maana ninaona ni mtu anaweza kaenda mbali.
Purity, kuna namba yake?
Naona namba yake.
Mi tangu Dashri venye alinifanyia niliudhika sana.
Haijalishi hata kama mlikosana, lakini Jehova anasema kuna roho umekuwa ukimfuata, ndio maana nakosana kosana na watu. Ukiwa na roho wa rejection, unakosanaga hata na mama yako, unakosana na watu wazuri, hata wale Mungu ako destiny connector, unakosana na wao bila kujua. Kwa hivyo tafadhali, kama anaweza kapatikana, atafutwe ili tukaweze kumwombea na nimwongeleshe mambo mawili matatu.
Mm.
Ni kwa sababu ya hii roho tumuombee tuone vile Mungu atatenda.
Ni kweli.
Na mimi najua kutoka siku ya leo hatutapatana nao ukiwa na hii kitu.
Mm. Ni kweli, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Na sitakupatana leo kwa mkono uko hivi, utarudi kanisani kufanya kazi ya Mungu na utarudi kwa kazi yako.
Amen. Ni kweli. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Au marafiki wamekuwa wakikubiza, wao ndio sasa watakibizana nao wakuulize Kito, tutasaidia aje?
Mm. Mm.
Hizi madawa tu ni first aid.
Ni kweli.
Wacha daktari, Mungu ni Mungu.
Daktari mkubwa ni Mungu.
Kwa hivyo please jaribu kula na ninajua appetite utakuwa naye.
Amini. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mmesemaje kuhusu huyo msichana anaweza kapatikana?
Anaweza kupatikana hadi naweza mpigia simu.
Mpigie simu. Okay. Na
Nimeshukuru.
amen. Nami nimeshukuru na maroho yote yamekuwa yakikufuata kutoka siku ya leo haitakufuata tena.
Sorry, sorry. Amen.
Giza yote imeondolewa mbele yako.
Amen.
Sasa ni mwangaza tupu.
Ni kweli.
Jehova amekuinua mara ingine.
Mm.
Jehova atakulegeshea chochote.
Unaweza jaribu tu kukaa chini tu.
Aketi chini.
Jehova amekuregeshea kile ambaye kilikuwa kimepotea.
Mm. Ni kweli.
Amen.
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 Amen. Na hii chakula nimeitakasa, hii matunda ukishakula hii ikupatie nguvu zaidi.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Mkono hata ungejaribu tu kufanya exercise kidogo. Ambia shetani ameshindwa katika jina la Yesu.
Yashindwa katika jina la Yesu. Amen.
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 Hakuna fork anaweza katumia.
Pretty, please.
Purity, tupatie fork kwa sababu ninajua kutoka siku ya leo hata yeye ndiye atakuwa anakwambia nasikia njaa, si ati wewe unamwambia.
Mm. Mm.
Na mjaribu kutafuta namba ya huyo msichana ili akaweze kukuja haraka haraka. Uko na namba yake?
Eh,
Mpigie simu. Hata ya Purity, Mungu amesema atakupatia kazi na usijali, utapata kazi mzuri kuliko hiyo.
Mm.
Wachana na huyo mdosi, kwa sababu Mungu anakuondoanga mahali kuna jambo linakujanga, kuna mambo inatendekaga ili kutoe mahali.
Hii njia moja ikifungika anafungua njia ingine. Ni kweli. Pasta iko hivyo. Sasa mi hata sikuelezea mambo na sikutaja Dashri. Sasa huyu msichana alikuwa nakwambia babangu alichukua ndio huyo sasa Dashri. Sasa huyu msichana alikuwa ananitusi venye nataka, akiniambia yeye atakuwa mamangu. Mi nikimwangalia na age yangu hatuendani.
Ni ukweli,
Unaona, yani ni kama mtoto wangu, tuseme ni kama mtoto wangu.
usijali.
Juu ni mdogo kwa age, unaona. Lakini iliniudhi ile time alikuwa anajigamba, yani anajiona yeye ndiye kusema. Na mimi nilikuwa najaribu, yani hata nilikuwa nimemsaidia juu alikuwa anasema ndio yako naye ni wa babangu, lakini kumbe alikuwa anacheza babangu, unaona. Haja yake ilikuwa haja ya mali ya babangu.
Okay.
Mimi nilikuwa napigania at least. Sasa pastor, tuseme hata we ukiona kwenu kunaenda hivyo, si unajaribu tu njia yoyote, kila kitu ikuwe sawa.
Unajua ule ni msichana na alikuwa na mioto ya kupendwa.
Ni msichana na sikatai.
Sasa unajua.
Aliniudhi, by the way nilimsamehe, ni vile ajui nilimsamehe juu kila wakati alikuwa ananitusi, mara ananiita majina hata siwezi taka kurudi hizo majina zenye alikuwa ananiita. Hiyo ilikuwa inaniudhi zaidi.
Lakini ulimsamehe na hata akija hapa umsamehe na umbariki.
Nilimsamehe. Nitamsamehe juu Mungu alituambia tukue watu wa kupendana, na hata kama yeye unataka kusamehewa dhambi zako, lazima kwanza upende adui yako.
Na kusameheana.
Unaona? Hata Mungu akikuja kukubariki, unaona wewe tayari umesha nini? Umetubu dhambi zako zote.
Ni kweli.
Sisemi mimi ni mzuri, lakini huyu msichana alinikosea. Lakini yote niliondoa na nika move on.
Niliondoa, ndio ubariki maisha yake na yako ibarikiwe.
Na, amen.
Si hata utakuwa na msichana kama yeye, na hata yako na msichana si yako.
Nitakuwa tu siku moja. Kwa saa hii mi niko na kijana.
Ehe, sasa Mungu atakupatia msichana mwingine, ninaona Mungu atakupatia mtoto msichana.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ukipata mtoto msichana naye aende unaweza so hata yeye siku ya leo Mungu atamuondolea ile roho na ataweza kuwa msichana mzuri, si msichana mbaya, ni msichana ambaye Mungu anapenda na ni msichana anaweza kakuwa tajiri, anaweza kakuwa ni mtu anaweza kakusaidia, lakini shetani akosagi kumaliza na kuua.
Mm. Siwezi taka afike hiyo level. Mm. Amen. Mhm. Mm. Ni kweli. Ni kweli. Mm. Mm. Ni kweli. Mhm.
Sasa ndio unaona ule msichana hajielewi, unaona yeye anakibizana na pesa, but Mungu ako na pesa zake, utajiri wake uko na Mungu.
Mm. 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 Ni kweli. Sasa asante. Thank you guys. Nasubiri tu Dashri, nimesikia natafutwa. Thanks.
Nimeshukuru.
Mhm.
Hata unaona amekula tumatunda kutoka siku ya leo.
Amejaribu.
Hata najua ugali tukipika hapa, huyu atakula ugali saa hii.
Mm. Mi tangu tuachane si kuacha kitu akiwa hivi. Tuliachana akiwa ako sawa. Mi hizo story venye nilisikia baadaye nilistuka.
Mimi wakati nilipigia simu nilishangaa sana juu wakati nilimwona mwisho hakuwa hivi.
Mm.
Tulikuwa kanisani na tukakuwa na service mzuri.
Oh. Mm. Mm. Okay, thanks.
Thanks.
Mm.
Okay. Nami nimeshukuru kwa kuniita hapa, na sio mimi mumeita, ni Mungu mumeita.
Mm. Mm. Ni kweli.
Wakati wote umeamini Mungu, kituo kile nitakwambia ni kuamini Mungu.
Mhm.
Mm.
Na wakati wote unajua unatembea na watu, ambia Mungu akupatie roho wa kudesign, ujue ni nani huyu ambaye
Mm.
Mhm.
unatembea na yeye,
Mhm.
Mm.
who is your best friend.
Mhm.
Mm.
Atafadhali ukose marafiki, lakini ukue na Yesu.
Mm. Mm. Amen.
Fanya hata mambo yako yote unataka kupanga, panga na Mungu.
Mm. Ni kweli.
Ukipanga na binadamu, binadamu atakupangulia usiku.
Mm.
Mm.
Amen.
Mm.
Amen.
Kwa hivyo ujihadhari sana, na nilikwambia kitu, Ujihadhari sana.
Mm. Mm.
Adui wamekukimbiza kutoka nyumbani mpaka hapa.
Mm. Sawa. So, it's okay. Acha nisaidie.
Sasa unasikiaje?
Sasa hii unajihisi aje juu tangu yani
Unajihisi aje?
Joto imeisha kidogo.
maisha uko at least?
Imeisha.
Ni Mungu, ni nguvu za Mungu haki. Mungu ni mwema. Kito, nimefurahia kusikia uko at least.
Asante.
Mm.